Wa Joyce Meyer Ministries.
Usongo ndio ugonjwa mkuu wa karne hii. Ni biashara ya mabilioni ya pesa. Lakini Yesu alisema, nilikuja ili wawe na uzima. Amani yangu na wapeni ninyi. Kwa hivyo una amani. Ikiwa wewe ni Mkristo una amani. Ikiwa umempokea Kristo kama Mwokozi wako, umempokea mfalme wa amani, anaishi ndani yako. Amani iko ndani yako. Jana usiku nilitoa mfano wa jinsi wakati dhoruba inavuma mahali penye maji mengi, sehemu ya juu ya maji hayo itakuwa na mawimbi na itakuwa inainuka inuka, haitakuwa na utulivu, lakini ndani kabisa maji hayo bado yatakuwa yametulia kabisa. Na tukijiangalia kwa njia hiyo sisi wenyewe, daima kutakuwa na kitu kinachovuma juu ya maisha yetu. Lakini maana ya amani ni moyo uliotulia. Na basi haijalishi ni nini kinaendelea katika hali zetu za kimaisha, tunaweza kusalia na moyo mtulivu. Sasa nitasema kwamba naamini kuwa katika hali hiyo ni rahisi kwa watu wengine kuliko wengine. Ningependa kusema kwamba hiyo si haki, lakini Mungu ametuumba kwa njia tofauti sisi sote, na ni sharti tujifunze jinsi ya kila mtu ana kitu ambacho ni kigumu kwake. Kwa mfano, ni rahisi sana kwa mume wangu kumwachia Mungu matatizo yake na kuishi bila wasiwasi wowote. Kwa hivyo amekuwa akiishi maisha yenye amani. Kwa miaka 48 na nusu ambayo tumekuwa katika ndoa, mimi kwa upande mwingine nilikuwa natatizwa na kutiwa wasiwasi na kila kitu kila wakati. Kwa hivyo kuwa na amani haijakuwa rahisi kwangu, lakini nimejifunza jinsi ya kuishi kwa amani. Na naweza kukwambia kwamba yamkini sasa nina amani kushinda wakati wowote mwingine katika maisha yangu yote, na majukumu yangu ni mengi zaidi kushinda wakati wowote mwingine katika maisha yangu yote. Kwa hivyo ikiwa nimejifunza kuwa na amani, wewe pia unaweza kujifunza kuwa na amani. Nimesema ikiwa nimejifunza kuwa na amani, wewe pia unaweza kujifunza kuwa na amani. Sasa naamini kwamba neno likihubiriwa kuhusiana na tatizo fulani, kuna nguvu inayoweza kuweka watu huru katika tatizo hilo, kwa sababu kuna nguvu katika neno. Kwa hivyo natarajia kuona utumwa ukivunjwa katika jambo hili maishani mwa watu. Na hiyo haimaanishi kwamba usongo wako wote utatoweka kimiujiza, bali kuna kitu kitatendeka ndani yako, kuna kitu kitavunjwa na utapokea ufunuo kwamba si lazima uendelee kuishi na usongo maishani mwako tena. Mathayo mlango wa 11 mstari wa 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, nitapumzisha roho zenu na kuzipa nguvu mpya. Kwa maoni yangu ni kana kwamba anasema naweza kukufundisha jinsi ya kuishi bila usongo. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Mistari hiyo miwili inathibitisha kile ninachojaribu kusema. Tukisoma mstari wa 28 ni kana kwamba kile tunachopaswa kufanya ni kwenda tu kwa Yesu na kila kitu kitakuwa shwari. Njoo kwangu ikiwa unasumbuka na umebeba mizigo mizito, nami nitakupumzisha. Basi tungefurahia kuchukua sehemu hiyo na tuseme, Yesu, mimi huyu hapa, nipumzishe. Lakini Yesu anasema jitieni nira yangu na mjifunze kwangu. Basi kujifunza kuna maanisha sawa, naweza kuonyesha jinsi ya kupumzika, kuondoa mizigo mizito na kupata nguvu mpya, lakini ni sharti utazame jinsi ninavyoishi na itakubidi unifuate na ujifunze jinsi ya kufanya mambo yako kama vile mimi ninavyofanya. Yesu anatumia neno nira, jitie nira yangu, ambacho yamkini ni kitu ambacho hatukielewi vizuri sana wakati huu. Kwa hivyo nina picha hapa ambayo tutaiweka juu ili watu waone inamaanisha nini kujitia nira pamoja na mtu mwingine. Hiyo inaitwa nira ya fahali, na unaweza kuona kwamba wameunganishwa pamoja kwa nira, kwa sababu ikiwa fahali hao wawili wanavuta mzigo, mzigo huo unakuwa mwepesi zaidi. Basi kimsingi Yesu anatuambia, ikiwa utasalia katika nira pamoja nami, nitashirikiana nawe katika maisha yako na mizigo yako itakuwa miepesi zaidi. Lakini sasa tunahitaji kuelewa kwamba Yesu anasema kuna funzo lingine katika mfano huo, na naamini anasema kaa karibu nami sana, kuwa kitu kimoja nami, salia nami katika kila hali, na utazame kwa makini jinsi ninavyofanya kitu fulani, kisha ufuate mfano wangu. Ukifanya hivyo, hutaishi chini ya usongo kila wakati. Sawa, unaweza kuondoa picha hiyo. Nilitaka muelewe nira ni nini. Ombi zuri, ombi la ajabu ni kuomba, E Mungu, nifundishe njia zako. Biblia inasema kwamba Waisraeli walishuhudia matendo ya Mungu, lakini Mungu alimfunza Musa njia zake. Unaona, Waisraeli walitaka miujiza. Watu wengi hutaka miujiza. E Mungu, niondolee hali hii. Mungu, badilisha hali yangu ili kusiwa na shinikizo maishani mwangu. Lakini Musa aliingia ndani zaidi, na nakuhimiza uingie ndani zaidi na useme, Mungu, haijalishi hali zangu ziko vipi, nifunze njia zako, nifunze kukabiliana na hali zangu jinsi wewe ungekabiliana nazo. Jamani, nasema tuende juu zaidi. Jana usiku nilisema kwamba kwa miaka mingi ya maisha yangu nilijaribu kuwabadilisha watu waliokuwa karibu nami. Kama sikupenda kile Dave anafanya, ningejaribu kumbadilisha. Unajua, sisi tunawapenda watoto wetu wote, lakini wakati mwingine huenda hutapenda hulka zao wote. Kwa hivyo nilikuwa na watoto ambao niliwapenda, lakini kusema ukweli sikupenda sana hulka zao. Yule ambaye alinitatiza zaidi alikuwa kama mimi, na kwa hivyo hiyo ilikuwa daima, hilo ni tatizo linalongoja kulipuka. Basi nilikuwa najaribu kuwabadilisha, najaribu kumbadilisha Dave, najaribu kubadilisha watoto wangu, najaribu kufanya huduma yangu ikue, najaribu, najaribu, najaribu. Lakini sikuwa na faulu. Sikuwa na faulu kabisa. Na Mungu hakutaka kubadilisha kila kitu kilichokuwa kinanizingira, na sitaki kuwakera nikisema hivi, lakini mnahitaji kuambiwa kwamba Mungu hataki kubadilisha kila kitu kilicho karibu nanyi, anataka kukubadilisha wewe. Nahisi kitu kinanivuta upande huu. Jamani, kama tungeliweza kuelewa jambo hilo, Mungu hataki kubadilisha hali zetu zote ili mambo yetu yawe kama tunavyotaka kila wakati na iwe ni maisha ya faraja tu. Anataka kukubadilisha wewe. Yesu alisema nifuate. Hakumaanisha nifuate kila mahali na nitafanya maisha yako yawe mazuri ya ajabu. Alimaanisha nitazame na ujifunze kufanya kile ninachofanya. Sasa kabla sijaendelea mbele zaidi na ujumbe huu wa ajabu, Mungu aliweka kitu katika ujumbe wangu leo asubuhi ambacho naamini ni kama neno kutoka kwa Mungu kwa baadhi ya watu hapa. Mungu alitia kitu hicho moyoni mwangu nilipokuwa nimeketi hapa juu tulipokuwa tunaimba. Mara ya kwanza nilifikiri nitawaambia tu kama ushauri, lakini niliona nahitaji kukijumuisha katika mafundisho yangu. Tutaangazia Zaburi 32 kwa dakika moja, mistari mitano ya kwanza. Na nataka kuzungumza nanyi kwa dakika moja kuhusu hisia za kuhukumika. Hiyo haikuwa sehemu ya ujumbe wangu leo, lakini nahisi kana kwamba Mungu anataka nizungumze nanyi kuhusu hisia za kuhukumika, kwa sababu naamini kwamba kuna watu hapa leo ambao wako jinsi nilivyokuwa mimi. Mnazongwa na hisia za kuhukumika kila wakati. Na ukweli ni kwamba mnaona hamko sawa ikiwa hamzongi na hisia hizo. Hivyo ndivyo nilivyokuwa. Nilikuwa na hisia za kuhukumika nilipokuwa nakuwa, kwa sababu babangu alikuwa ananidhulumu, na niliendelea kuwa na hisia hizo maishani mwangu. Hivyo basi nikawa nahisi kuhukumika kila wakati. Hata baada ya kutubu dhambi zangu bado nilihisi kuhukumika. Na hakuna kitu cha kutia usongo. Sasa nataka mnisikilize. Hakuna kitu cha kutia usongo kushinda kuishi maisha yako ukiwa umebeba mzigo wa kujiambia nina kasoro. Kwa nini siwezi kufanya kile kilicho chema? Kuwa na hisia kwamba Mungu amekukasirikia, kwamba hajaridhishwa nawe. Na naamini kwamba haijalishi nitawafundisha kitu gani kingine, hilo ndilo jambo nililohisi leo asubuhi. Haijalishi nitawafundisha kitu gani kingine kuhusu jinsi ya kukabiliana na usongo, ikiwa hutaelewa jambo hilo kwanza, basi kila kitu kingine maishani mwako kitakuweka chini, kwa sababu utakuwa tayari unahisi umelemewa kabisa na unahisi vibaya mno kujihusu wewe mwenyewe, kwa sababu huwezi kufanya kila kitu kwa njia sahihi, na kitu chochote kitakachokukabili kitakuweka chini. Mungu alinipa mfano wakati mmoja wa sufuria ya presha, na sijui kama zinatumiwa sana wakati huu kama zilivyokuwa zinatumiwa nilipokuwa nakuwa. Mamangu alikuwa na sufuria ya presha, na nakwambia sufuria hiyo ilikuwa na hasira kali kweli.
Kwa sababu alipotia chakula ndani ya sufuria hiyo, aliifunika kwa kifuniko chake ambacho hukuweza kukiondoa kwa urahisi, na kilikuwa na tundu juu yake, na kila baada ya muda mvuke ulitoka kwa nguvu katika tundu hilo, na kadri chakula kilivyoendelea kushika moto ndani ya sufuria ndivyo ilivyozidi kutingisika. Na nakumbuka mamangu aliniambia kila wakati, usiguse, usiguse, usiguse. Na mimi nilikuwa kama sufuria hiyo ya presha. Nilikuwa na mambo mengi yaliyokuwa yanaendelea ndani yangu, na haikujalisha nilionekana mtu wa kiroho kiasi gani au nilienda kanisani mara ngapi kwa wiki, bado nilikuwa na mambo mengi ndani yangu. Nina kasoro gani? Kwa nini siwezi kufanya kila kitu kwa njia sahihi? Kuna yote anaelewa kile ninachosema? Mnaonekana mwelewi kile ninachosema. Kwa hivyo daima nilikuwa nalipuka. Daima huwa nasema nilikuwa nasikizana na kila mtu huko nje, lakini nikiingia nyumbani ilikuwa ni wangapi kati yenu mnaelewa kile ninachosema? Kitu kidogo sana kingenifanya nilipuke, kwa sababu nilihisi nazongwa na usongo kila wakati. Na nilifikiri ni kwa ajili ya hali zangu, lakini kusema ukweli, kwa kiwango kikubwa ilikuwa ni kwa ajili ya yale yaliyokuwa yanaendelea ndani yangu. Basi kama mtu yeyote au hali yoyote ingenikera kwa njia yoyote, nililipuka. Nilikuwa kama ile sufuria ya shinikizo. Kwa hivyo nataka tu nikuambie kwamba hiyo ni lazima ibadilike kabla hatujaendelea mbele zaidi. Na sitaki uondoke hapa leo na uendelee kurudia jambo lile lile tena na tena na tena. Niangalie na uache nikwambie kitu. Wewe ni mwanadamu mwenye dosari na mimi pia niko hivyo. Na hiyo ndiyo sababu iliyomfanya Yesu aje duniani, na hakuna hata mmoja wetu hapa ambaye atawahi kufanya kila kitu kwa njia sahihi, hata si kwa siku moja. Hata kwa siku moja. Sisi sote tumetenda dhambi tulipokuwa tunakuja katika mkutano huu leo asubuhi. Tulikuwa tukitenda dhambi tukiwa njiani. Unajua, Biblia inazungumza kuhusu kutenda dhambi katika fikiria, maneno na matendo. Siwezi kusema kwamba fikira zangu zote zimekuwa nzuri leo, lakini namshukuru Mungu kwamba najua kuziangusha fikira hizo mbaya. Sawa, Zaburi 32, na maandiko haya ni ya mtu fulani, mtu fulani, kundi la watu, mtu anayetutazama katika runinga. Hebu tuyasikilize. Zaburi 32 mstari wa kwanza. Heri ana furaha, amebarikiwa, ni mwenye kibali, aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri ana furaha, amebarikiwa, mwenye kibali, Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Niliponyamaza, mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea. Jasho langu likakauka hata nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazi. Sela. Nyamaza na utafakari hilo kwa utulivu. Mko tayari kwa hii? Mstari wa 5. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nitakiri dhambi zangu za zamani mpaka niwe nimekiri mambo yote. Nawe ukanisamehe mara moja upotovu wa dhambi yangu. Nyamaza na utafakari hilo kwa utulivu. Unanisamehe dhambi zangu mara moja. Si tu dhambi peke yake, usisahau hii pia, hisia za kuhukumika. Kuhukumika. Acha niulize swali, kama Mungu amesamehe dhambi zako, kuna nini kingine cha kukufanya uhisi kuhukumika? Uhitaji kuishi maisha yako ukiwa unahukumika? Sijui, nafikiri wakati mwingine huwa tunafikiria kwamba kujichukia ni kitu cha kidini. Unajua, mimi ni mwenye dhambi. Hapana, sikiliza, unahitaji kuvaa vazi la uadilifu na uweke kichwa chako juu na ujue kwamba wewe ni kichwa wala si mkia. Mungu anakupenda. Uko juu wala si chini. Umetiwa mafuta na Mungu. Amen. Una kitu ambacho mtu mwingine duniani anakihitaji. Kamwe hutaweza kuondoa mizigo ya usongo maishani mwako ikiwa hutaanza kwa kuwa na mtazamo sahihi kujihusu wewe mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa hujipendi wewe mwenyewe, basi itabidi uamue kujipenda, kwa sababu kila mahali uendako maisha yako yote hutaweza kujitoroka wewe binafsi. Na ikiwa huwezi kusikilizana na wewe mwenyewe, mambo mengine yote yatakuwa magumu kwako. Amen. Kuna mtu alihitaji kusikia hiyo. Natumai kuna mtu alihitaji hiyo.
Yesu aliposema njooni kwangu, mjifunze kwangu, kimoja chapo cha vitu vya kwanza ambacho Yesu hutufunza ni kupokea msamaha wake na kutoishi na hisia za kuhukumika. Haya, vitu vinne ambavyo Yesu alifanya ili akabiliane na usongo. Pengine unasema eti Yesu alikuwa na usongo. Tulizungumzia swala hilo jana usiku. Jamani, kila alikoenda kuna mtu alijaribu kumuua. Hatuhitaji kupitia orodha ya watu hao tena, sio? Yuda alimsaliti kwa ajili ya vipande 30 vya fedha. Petro alimkana. Alikuwa na siku mbaya mno. Sisi hatujakuwa na siku mbaya. Cha kwanza, Yesu alimtumainia Mungu kwa kila kitu. Petro wa kwanza 2:23. Sasa baadhi yenu mmeshikwa na usongo kwa ajili ya mambo msiyoweza kufanya lolote juu yake, na ni Mungu peke yake ndiye anayeweza kuyatatua. Na mnahitaji kumwachia Mungu mambo hayo, mnahitaji kuyaachilia mkononi mwa Mungu, na hiyo inajumuisha maisha yako ya zamani, siku zako za usoni, watoto wako na mambo yote yanayokufadhaisha. Petro wa kwanza 2:23, naipenda. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi yeye na kila kitu kwake yeye ahukumuye kwa haki. Napenda kifungu hicho, hata nimekiweka kwenye ukuta ofisini mwangu. Kinanikumbusha kumtumainia Mungu kwa kila kitu, vitu vidogo, vitu vikubwa, na hasa kumtumainia kwa yale yatakayonipata. Mungu, kile nitakachopata ni juu yako. Nisipokipata una sababu. Ikiwa mtu atanidhulumu, basi sitapoteza muda wangu nikimchukia, nitakutumainia kwamba utashughulikia jambo hilo. Ni sharti ujifunze kumtumainia Mungu katika kila jambo, hata liwe dogo vipi, kwa sababu kumtumainia Mungu ndiyo suluhu kwa fadhaa yote. Kitu cha pili ambacho Yesu alifanya ni kuomba. Unajua, daima alikuwa anauondokea umati na anaenda kuomba. Aliamka mapema kuomba. Wakati mwingine aliomba usiku kucha. Na sitachukua muda wa kusoma maandiko hayo yote, lakini alipokuwa katika bustani ya Getsemani akijitayarisha kwa kile ambacho kitakuwa kipindi kigumu zaidi katika maisha yake yote, aliwaomba wanafunzi wake waombe pamoja naye. Na kutokana na maandiko ya Injili tunajua kwamba walilala. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia hivi ndivyo alivyohisi. Unajua, si lazima tutekeleze kila kitu tunachohisi. Alisema, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kisha akaenda kwa muda kidogo, na aliporudi aliwakuta wamelala. Lakini mojawapo ya mambo yaliyotendeka ambalo lilimwezesha kustahimili wakati huo mgumu alipoenda kando na hao ni kwamba malaika alikuja na akamhudumia, akamtia nguvu ndani ya roho yake. Na mojawapo ya mambo yanayotendeka tunapoomba ni kwamba Mungu hututia nguvu. Jamani, yeye hututia nguvu. Si wakati wote maombi yataondoa kile kinachotutatiza. Mara nyingi Mungu huchagua kututia nguvu na kutuwezesha kustahimili tatizo letu huku tukiwa na mtazamo mzuri. Na ilinichukua muda mrefu kukubali jambo hilo, kwa sababu sikutaka kustahimili hali ngumu, nilitaka Mungu aiondoe. Amen. Na kitu cha tatu ambacho Yesu alijua kufanya ili akabiliane vilivyo na usongo ni kwamba alijua jinsi ya kunyamaza. Yohana 14:30. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana yuwaja mkuu wa ulimwengu huu, wala hana kitu kwangu, hatuunganishwi na kitu chochote. Hakuna chochote ndani yangu ambacho ni chake, na hana nguvu juu yangu. Unajua, nimefundisha kifungu hiki sana, lakini huwa bado kinanishangaza mno. Katika Isaya 53, Biblia inasema kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, hakufungua kinywa chake. Sijui ni mara ngapi tumesoma kifungu hicho bila kujua kabisa kwa nini Biblia inasema kitu kama hicho. Unajua jinsi ilivyo vigumu kufunga kinywa chako wakati uko chini ya shinikizo. Na tunahitaji kujifunza kutokana na kifungu hicho. Jamani, Yesu alisema, jitieni nira yangu na mjifunze kwangu. Tunazingatia jinsi Yesu alivyokabiliana na matukio ya wakati wa uchungu na wenye usongo zaidi maishani mwake, na Biblia inasema hakufungua kinywa chake.
Na aliwaambia wanafunzi wake, alifanya uamuzi na akasema, mimi sitasema nanyi maneno mengi tena. Ni kana kwamba alikuwa anasema, kwa vile huu ni wakati mgumu sana kwangu, adui hana nguvu yoyote juu yangu, na sitafungua kinywa changu na niseme kitu ambacho sipaswi kusema, nisije nikampa nafasi ya kuingia maishani mwangu. Wangapi kati yenu wanafurahia kwamba Yesu hakufungua kinywa chake siku hiyo? Unajua, jambo hilo ni la kusisimua sana kwangu. Kisha katika Mathayo mlango 27 mstari wa 12 mpaka 14, Biblia inasema, lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanayokushuhudia? Asimjibu hata neno moja. Jamani, ni vigumu sana kuwashawishi watu kwamba wewe ni mtu mwema. Sijui wewe, lakini ni vigumu sana kwangu kukataa kujitetea. Lakini wewe inaonekana hunielewi, huelewi, umenichukulia vibaya. Hebu tulia ili nikuonyeshe jinsi mimi nilivyo mtu mwema. Yesu hakumjibu hata neno moja. Hakujibu lolote, na tena mbele ya Pilato na Herode alisalia kimya alipokuwa anashtakiwa. Sisemi kwamba unapaswa kunyamaza tu kila wakati bila kujitetea, lakini mara nyingi kujitetea hufanya mambo yakawa mabaya zaidi. Yesu alikuwa msalabani. Jambo hili linanishangaza. Yesu alikuwa msalabani kwa saa 5 na dakika 59. Katika kipindi hicho, maneno aliyosema katika Biblia ya Kiyunani ni jumla ya maneno 41 ambayo katika tafsiri ya Kiingereza yanakuwa 51. Kusema maneno hayo ilichukua takriban dakika moja. Kwa hivyo kwa saa 5 na dakika 58 alipokuwa msalabani alikuwa kimya kabisa. Amen. Kisha kitu cha nne ambacho Yesu alifanya ambacho hupunguza usongo kwa kiasi kikubwa ni kwamba alisamehe haraka. Haya, je, mnataka niwape kidokezo? Ikiwa unataka kuishi maisha yenye usongo mno na yenye fadhaa, basi kuwa mtu wa kukasirika haraka. Endelea tu kusema, unajua mimi siwezi kujizuia, mimi nakasirika haraka. Mimi ni mtu wa kukasirika haraka, hisia zangu hukera kwa urahisi. Basi acha kuwa hivyo. Hisia za mtu yeyote zinaweza kukerwa kwa urahisi ikiwa anataka iwe hivyo. Unajua Yesu akiwa msalabani alisema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo, akiwa msalabani. Na ikiwa aliweza kusamehe watu kwa kitendo kama hicho, basi hatuna budi kustahimili mambo ya kukera yanayotukabili kila siku. Nawaambia tu kwamba sijui mlitarajia nitawaambia nini nilipowaambia kwamba nitafundisha jinsi ya kuondoa usongo maishani mwenu, lakini kukasirika kwa urahisi hakutakufaidi chochote. Unaweza kuondoa vyanzo vyote vya usongo, kila kitu unachofikiria kinakusababishia usongo, na ukasalia na hasira dhidi ya watu, na ushinde na wasiwasi kuhusu jinsi watu wanavyokufikiria, na uwe unazungumza ovyo ovyo kila wakati, bado utazongwa na usongo, kwa sababu usongo wa kweli hautokani na kile kinachoendelea katika mazingira yetu, bali kinachoendelea ndani yetu. Amen. Mnapaswa kuwa na furaha zaidi ya hivyo, lakini acha niendelee. Matendo ya Mitume 24:16, nataka mtazame hii. Nafikiri hiki ni kifungu kizuri mno. Mtume Paulo alisema kwamba, nami ninajizoeza katika neno hili, nakataa kutimiza matakwa na matamanio ya kimwili na ya kidunia, huku nikijituma kwa dhati katika kila jambo, niwe na dhamiri isiyo na hatia na iliyo imara mbele za Mungu na mbele ya watu siku zote. Napenda hiyo. Paulo alisema, sikilizeni, hali hii nimeifanyia kazi. Hiki si kitu tunachopata tu kimuujiza. Hiki ni kitu ambacho ni sharti uamke na ukitekeleze kwa kukusudia kila siku. Kila siku itanibidi niseme la kwa mwili wangu. Kila siku itanibidi niishi kwa nidhamu. Unajua nini? Nafikiri sisi sote tunapaswa kuwa na lengo. Hebu sote tukubaliane pamoja kuwa na lengo. Tuungane pamoja na tuone kama tunaweza kumfanya shetani ashikwe na usongo mkali. Na kila unapokabiliwa na vitu vya kukuletea usongo, utasema hapana, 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 hapana. Nimewahi kufanya hivyo, sitafanya hivyo tena.